Na mtazamaji, na sasa ni wakati wa kumpisha mwenzangu Leila Mohamed katika Darubini ya Kimataifa. Kazi kwako Leila Mohamed, chukua usukani.
Asante sana Nuru Abdulaziz, na karibu sana kutoka kwa likizo hiyo ambayo umetokea. Karibu sana mtazamaji, ni Darubini ya Kimataifa, na kama kawaida niko naye Nicodemus Minde, mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia, na moja kwa moja tuelekee katika taifa la Senegal ambapo hali ya utulivu imerejea nchini Senegal baada ya wikendi nzima ya maandamano kutokana na kukamatwa kwa mwanasiasa Ousmane Sonko. Sonko alikamatwa kwa tuhuma za ubakaji, ila mashtaka hayo yalibadilika na kuwa uchochezi wa maandamano yaliyozua ghasia Jumamosi iliyopita. Kwa mujibu wa waziri wa usalama wa umma nchini humo, watu 500 wamekamatwa na kufikishwa kotini na kwa kushiriki katika maandamano hayo ambayo matokeo yake yalikuwa uharibifu wa mali na maduka mjini Dakar. Aidha, serikali ya Senegal imesema kwamba watu 16 wamefariki huku waandamanaji 350 wakiuguza viwango tofauti vya majeraha. Minde, hali hii ilikuwa tete sana manake Senegal imewahi kushuhudia maandamano katika miezi michache iliyokuwa. Kukumbuka wakati ambapo Kenya tulikuwa tunashuhudia maandamano, wao pia walikuwa wanaandamana, lakini katika siku chache zilizopita hali imekuwa ngumu zaidi. Kwa nini unahisi kwamba Ousmane kukamatwa kumezua ghasia namna hii?
Kwanza kabisa Ousmane Sonko ni kiongozi ambaye anapendwa sana na ana wafuasi wengi ambao ni vijana, na ukiangalia hata mashtaka ambayo ameshtakiwa nayo ni kwamba anashtakiwa kwa kuhusisha vijana katika maandamano hayo. Kwa hiyo hali hii kimuktadha na kwamba Ousmane Sonko ni maarufu sana na umaarufu wake unachochewa pia na kushuka kwa umaarufu kwa Rais Macky Sall ambaye kwa kiasi kikubwa anaonekana kwamba anataka kuongeza muhula wake wa kuongoza muhula wa tatu. Kwa hiyo nadhani machafuko haya yametokana kutokana na hali hii, na ikumbuke kwamba Senegal ni nchi ambayo inafahamika kwa ajili kutokana na mambo ya utulivu, lakini sasa hivi naona hali imekuwa tete katika miaka miwili mitatu iliyopita. Ndio.
Unahisi kwamba uchaguzi ujao ambapo Macky Sall anatarajiwa kutetea kiti chake, umaarufu wa Ousmane Sonko utakuwa umeimarika kiwango ambacho ataweza kumshinda Macky Sall?
Kwanza kuna utata kwamba je, Macky Sall anatakiwa kweli kwenda kwenye muhula huu wa tatu. Kuna jitihada za kutaka kubadilisha katiba kumfanya uongozi kwa muhula wa tatu, ndio maana kumekuwa kuna gumzo hii, na kwamba watu wengi wanafahamu kwamba hairuhusiwi kuongoza kwa muhula wa tatu. Ikumbuke kwamba Macky Sall aliingia uongozini mwaka 2012 na wakati huo alikuwa anapinga kabisa muhula wa tatu wa rais wa wakati ule Abdoulaye Wade, na sasa hivi amenyamaza kuhusu swala la kwamba je, anaweza kugombea kwa muhula wa tatu au la. Kwa hiyo huu mtanziko ndo unafanya kuwa kuna hali ya sintofahamu, na umaarufu wa Ousmane Sonko unaonekana kwamba yeye kuweka ndani ni njia mojawapo ya kumziba ili asigombee kwenye uchaguzi unaofuata.
Na ni hali ambayo tunaishuhudia katika eneo la Sudan, manake waziri wa masuala ya kigeni kutoka Marekani ambaye ni Antony Blinken ameeleza masikitiko yake kuhusiana na mapigano yanayoendelea nchini Sudan na kusisitiza kwamba yanapaswa kusitishwa mara moja. Blinken ambaye amezuru Saudi Arabia amekutana moja kwa moja na makamati ambazo zinasimamia viongozi hawa wawili wa SAF na RSF. Mapigano yameendelea kwa miezi miwili kati ya majenerali Abdel Fattah al-Burhan wa SAF na mkuu wa RSF Mohamed Hamdan Daglo ambaye anajulikana kama Hemedti. Tangu kuanza kwa vita hivyo, makubaliano ya kusitisha mapigano yamekosa kuangaziwa kwa kina na pande zote mbili, huku kila mmoja akidai kwamba upande mwingine unakiuka makubaliano hayo. Hadi sasa watu zaidi ya 1800 wamefariki kwenye mapigano hayo, huku wengine milioni 1.5 wakitoroka makazi yao. Ni swala ambalo tumeliona likirejelea kila mara, wanaketi wanakubaliana, wanasema mapigano yatasitishwa, ila saa 24 hazikamiliki, mapigano yanaendelea.
Mazipiti. Ndio.
Kwa sasa wingu jeusi bado liko Khartoum. Nini kinafanyika?
Na tunaona kwamba labda juhudi hata zile za mataifa ya magharibi pamoja na mataifa ya ya Middle East, naona kidogo wamepunguza zile juhudi za kutaka kutatua swala hili, mgogoro wa Sudan, na tumeona hivi majuzi Umoja wa Afrika umekuja juu na kutaka kuingilia mzozo huu na kutaka kusema unataka kutatua, lakini tunaona kweli kumekuwa na makubaliano ambayo yamepuuzwa, makubaliano ya kusitisha vita, makubaliano ya kuweka silaha chini, makubaliano ya ceasefire na makubaliano mengine ambayo bado yamepuuzwa, na tunaona kwamba labda Umoja wa Afrika wanabidi waingilie kati kwa haraka ili kutatua mzozo huu, kwa kuwa bado naona hizi jitihada zinaendelea kupuuzwa.
Lakini wengi wanasema kwamba mapigano haya sio mapigano ya asilia ya Sudan, kwamba kuna watu ambao wanachochea kutoka katika eneo hili la Afrika na mataifa ya ughaibuni.
Ndio.
Wewe unahisi hivyo?
Ni kweli watu wanasema ni proxy war kwa lugha ya Kiingereza, ni kwamba kuna wabia wa Sudan ambao wana maslahi ndani ya Sudan, na tunaona katika vita vya ukiangalia muktadha wa geopolitics, yani mkakati wa kisiasa wa kidunia na kijeshi, tunaona kwamba kuna mataifa yenye nguvu ambayo yanachukua upande. Bila shaka upande mmoja tunao taifa la Marekani ambalo lina ushawishi mkubwa kwenye upande mmoja, na pia taifa la Urusi, na pia mataifa haya ya Middle East ambayo kidogo pia yana maslahi katika mgogoro wa Sudan.
Tukiangazia kwamba eneo hili la bara la Afrika liko na matatizo pande zote, tuelekeze dira yetu katika mahakama ya ICC ambapo mahakama ya Umoja wa Mataifa imeamua kwa mshukiwa mauaji ya kimbari ya Rwanda dhidi ya jamii ya Watutsi Felicien Kabuga hastahili kushtakiwa kutokana na hali yake ya afya. Mahakama hiyo maalum ya kimataifa yenye makao yake makuu mjini The Hague, Uholanzi, ilisema Kabuga hana utimamu wa akili kufunguliwa mashtaka. Koti hiyo imependekeza kubuniwe utaratibu mbadala wa kisheria ambao unaambatana na kesi kwa karibu iwezekanavyo, lakini bila uwezekano wa kuhukumiwa. Kesi ya Kabuga mwenye umri wa miaka 90 ilisitishwa mwezi Machi kutokana na matatizo ya kiafya. Alikamatwa Paris, Ufaransa mnamo mwaka 2020 baada ya kukwepa kukamatwa kwa miaka 26. Alisomewa mashtaka mjini The Hague Septemba mwaka jana na akituhumiwa kwa madai ya kuanzisha na kuchochea chuki kupitia vyombo vya habari vya Rwanda, kuwataka watu wa kabila la Wahutu kuwaua Watutsi na kadhalika, kudaiwa kusambaza vikosi vya wauaji waliojihami kwa mapanga. Anayehusisha mashtaka yote yanayomkabili. Amekanusha mashtaka yote ambayo yanamkabili. Hili ni swala ambalo wengi ndani ya taifa la Rwanda watakuwa na tatizo kubwa nalo. We ukitizamia hili unahisi kwamba walioathirika watakuwa na hali ya sintofahamu?
Ni kweli Felicien Kabuga ni mshukiwa mkubwa katika mauaji ya kimbari yaliyotokea Rwanda mwaka 1994, na kesi hii ilikuwa inamngojea yeye kama mshukiwa mkubwa katika kutaka kupata haki na kutekeleza haki kutokana na yeye kwamba alikuwa ni mhusika mkubwa. Lakini pia mahakama inafanya kazi kupitia taratibu za kimahakama, taratibu za kisheria na hali kadhalika. Na hakika majaji wa mahakama ya uhalifu ya kivita huko The Hague wanaona kwamba wamemdadisi na kuona kwamba hana afya yake sio nzuri kusimama katika kushtakiwa. Lakini pia nimesikiliza habari kutoka Rwanda na victims wengi wamekuwa wanaona kwamba hii ilikuwa ndo hatua yao ya mwisho kabisa kupata haki, na nadhani itakuwa ni pigo sana kwa wale waathirika wa mauaji ya kimbari 1994 huko Rwanda.
Lakini kuna nafasi bora, manake hivi majuzi, wiki jana haswa, Falusen alikamatwa nchini Afrika Kusini, tayari ameshafikishwa katika mahakama mbele ya taifa hilo.
Ndio, ndio, ndio.
Wanasema kwamba utaratibu wa kumwondoa yeye Afrika Kusini kuelekea The Hague utachukua muda. Hii ni afueni kidogo kwa raia wa Rwanda ambao wanahisi kwamba basi kuna yule ambaye alikuwa ni wa mwisho, sasa hakuna nafasi bora ya kuchukuliwa hatua za kisheria.
Nafasi ya Felicien Kabuga katika mauaji ni makubwa. Alikuwa ndo mfadhili mkubwa wa mauaji haya. Of course mahakama itaendelea kuthibitisha au la, lakini Uzito wa Felicien Kabuga katika kesi hii ni huwezi ku underestimate, ni kwamba ni mhusika mkubwa, na licha kwamba unataka kusema unaleta wahusika wengine, nadhani ule uzito wa Felicien Kabuga ni mkubwa kulinganisha na watuhumiwa wengine wote ambao walikuwa wanahusika. Kwa hiyo ni muhimu hasa kwa wale ambao walikuwa na wanatafuta haki na hatimaye hata kujua ukweli uliotokea. Walikuwa wanatamani sana kuona Felicien Kabuga anashtakiwa na anahukumiwa. Ndio.
Ni swala ambalo tutafuatilia kwa kina, lakini tukisalia kule kule Rwanda, rais wa taifa hilo Paul Kagame amewapiga kalamu Meja Jenerali Alois Muganga, Brigedia Jenerali Francis Mutiganda na maafisa 14 wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF. Pia ameidhinisha kutimuliwa kwa wanajeshi 116 wa vyeo vingine na kusitishwa kwa kandarasi za utumishi wa wanajeshi 112 wa vyeo vingine. Kwa mujibu wa taarifa ya RDF, wanajeshi 244 wamefutwa kazi katika mabadiliko hayo. Hatua hiyo inajiri siku moja baada ya Rais Kagame kufanya mabadiliko ya maafisa wakuu wa kijeshi na kuwatimua waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi na kutangaza warithi wao, jambo ambalo si la kawaida nchini Rwanda. Meja Jenerali Muganga, ambaye hadi kutemwa kwake alikuwa kamanda wa kitengo cha kiufundi, ni mhitimu wa chuo cha vita cha Marekani na aliwahi kuwa kamanda wa vikosi vya akiba kutoka mwaka 2018 hadi 2019. Brigedia Jenerali Mutiganda alikuwa mkuu wa usalama wa nje katika huduma za kitaifa za ujasusi NISS hadi mwaka 2014 wakati ambapo alihamishwa tena. Swala hili linakuja wakati ambapo swala la mashariki mwa DRC linachacha moto. Wengi wanahisi kwamba swala hili limetokana na kinachotokota upande wa DRC. Ni kweli ama ni kama amiri jeshi mkuu tu anasafisha nyumba yake?
Of course, ukiangalia hata ile statement ambayo imetolewa na ikulu ya Rwanda ni kwamba hawajatoa sababu yote, lakini wanasema kuna utovu wa nidhamu kwa wanajeshi hawa pamoja na maafisa wa ngazi ya juu ya jeshi. Lakini ukitathmini kwa ndani na kwa kina, kuna wao ambao wanasema kwamba maafisa wamekuwa wakimpinga sana Rais Kagame kuhusiana na tactics zake na mikakati yake katika mashariki mwa Kongo, na labda imefika wakati wao kuondolewa kutokana na mikakati yao walikuwa wanataka kabisa Rwanda isijihusishe kama inavyosemwa, lakini palipo wanaposema palipo kuna fununu kidogo kuna moto, na nadhani labda tunaweza kuhusisha mabadiliko hayo katika ngazi ya juu ya kijeshi ya Rwanda na mambo yanayotokea nchini mashariki mwa Kongo.
Moshi labda kuna moto. Unadhani anaweka ulinzi wake uwe dhibiti zaidi?
Of course ukitizama ile mtazamo wa Rwanda na nchi nzima ni nchi kidogo ya kijeshi, na ukiangalia hata Kagame mwenyewe alitokana na jeshi, alikuwa mwanajeshi, na nadhani anaelewa kabisa hizi itikadi za kijeshi, pamoja na of course wanazungumzia mambo ya nidhamu, lakini mi nadhani kuna mambo ambayo tutakuja kuyajua baadaye ambayo bado hatujajua kwa sasa.
Alikuwa mwanajeshi ambaye alikuwa sana Uganda. Asante sana, nimekuwa nikizungumza naye Nicodemus Minde, mtaalamu na mhadhiri wa masuala ya kidiplomasia hapa nchini Kenya. Kwa sasa tunafunga darubini hii ya kimataifa. Wiki ijayo utakutana na kikosi kizima cha NTV hapa kikiongozwa na kamanda mkuu Lofty Matambo na naibu wake la Francis Mutegi pamoja na majenerali wanajeshi wa NTV ya Dhuhuri ambao watakuletea taarifa hizi kwa kikamilifu. Kwa sasa na kuaga na nimpigie pasi mwenzangu Nuru Abdulaziz aendelee na taarifa kabla ya mwanaspoti Joshua Makori kuingia na swala zake zima, masuala yake mazima mazito ya spoti. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.